Audhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu kuhusu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya Muislamu. Dada zangu, sehemu ya pili. Dada zangu katika iman, kama nilivyosema hapo awali katika sehemu ya kwanza ni kwamba tujaribu sote, dada zangu katika iman, kuzifuata sunna hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika utaratibu wa maisha yetu ya kila siku, ili tuweze kupata manufaa kutoka kwao na tuishi maisha yenye afya, furaha na amani. Kwa hivyo tutaendelea na utaratibu wa nne, na utaratibu wa nne ni utaratibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kufanya udhu au kushika udhu. Dada zangu katika imani, ni vipi alivyokuwa akishika udhu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwanza kabisa katika utaratibu huu ni kutaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahi, kabla ya kuanza udhu, na pili kuosha mikono mara tatu, na tatu ni kutumia mswak kabla ya kuosha kinywa cha mtu, na nne ni kusuuza au kuosha kinywa, na tano ni kuosha pua mara tatu kwa maji, kwa kuweka maji ndani yake na kupuliza nje, na sita ni kuosha uso mara tatu. Saba ni kupitisha yani kidole kilicholoa ndani ya ndevu, yani kwa wenye ndevu wakati wa kuosha uso. Na nane ni kuosha mikono ya mbele hadi kwenye mafundo au viwiko mara tatu, na kuosha yani kiungo ya kulia kabla ya kushoto. Na tisa ni kupangusa juu ya kichwa cha mtu, yani hii inafanywa kama ifuatavyo: kupitisha mikono juu ya kichwa kutoka mbele kwenda nyuma na kadhalika. Na 10 ni kuosha miguu mguu wa kulia kabla mguu wa kushoto hadi kwenye mafundo. Na 11 ni kupitisha vidole kati ya vidole na vidole. Na dada zangu katika imani, baada ya kutawadha yani udhu kamili, soma dua ifuatayo: Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yani nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika, na nashuhudia kuwa Muhammad ni mja na mtume wake. Na jambo la 13 ni kutumia kiasi kidogo cha maji kwa ajili ya kutawadha. Na jambo la 14 ni kuosha kila sehemu vizuri na kikamilifu. Dada zangu katika imani, haya yani yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadith nambari 186, hadith nambari 159 na hadith nambari 3574 na kadhalika. Haya yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 234 na imepokewa na Ibn Majah na ni hadith nambari 430 na ikapokewa kadhalika na Tirmidhi na ni hadith nambari 25. Dada zangu katika imani, utaratibu wa tano, kuhusu utaratibu wa tano ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa kukutana na watu, yani ni vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza yani wajibu huu pale anapokutana na watu. Dada zangu katika imani, katika utaratibu huu kwanza ni kutoa salamu, assalamu alaikum, na uirefushe kamilifu salamu ile, yani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pili, pale yani mtu anapokutana na watu. Na pili ni kutabasamu, yani kukutana na ndugu wenzetu kwa uso wa furaha. Na tatu ni kushikiana yani mikono, yani kusalimiana kwa mikono. Dada zangu katika imani, haya yani yanapatikana au yametajwa na Imam Muslim na ni hadith nambari 2626 na kadhalika yametajwa na Imam Bukhari na ni hadith nambari 12 na nambari 28, na kadhalika imetajwa na At-Tirmidhi na ni hadith nambari 2689, na kadhalika imetajwa na Abu Daud au imepokewa na Abu Daud na ni hadith nambari 5212. Dada zangu katika imani, ama kuhusu utaratibu wa sita, nayo ni utaratibu ya Mtume sallallahu, ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa adhan, yani wakati wa wito wa swala. Dada zangu katika imani, katika utaratibu huu kwanza mwenye kusikia mwito wa adhan arudie maneno yote baada ya muadhin, yani yule mwenye kuswali arudie maneno yote baada ya muadhin, isipokuwa pale muadhin anaposema hayya ala swala na hayya ala fala, hayya ala fala, yani kimbilia kwenye wokovu. Msikilizaji inatakiwa aseme la haula wala quwwata illa billah, yani hakuna nguvu na hakuna nguvu isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu. Dada zangu katika imani, katika utaratibu wa pili ni baada ya muadhin kumaliza adhan, yani wito wa swala, mtu anatakiwa kusoma dua hii: Allahumma rabba hadhihi da'awati tamma wassalati alqaima, yani ati Muhammadan alwasilata walfadilata wab'athhu almaqaman mahmudan alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu almi'ad. Dada zangu katika imani, ewe Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa mwito huu mkamilifu, yani swala iliyothibiti, mpe Muhammad uombezi na neema na umnyanyue kwenye daraja tukufu ulilomwahidi. Hakika wewe hupuuzi ahadi, hupuuzi ahadi. Yani haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadith nambari 611 na hadith nambari 614, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadith namba 385. Ama katika utaratibu wa saba ni utaratibu wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu sunna za kunywa. Dada zangu katika imani, jambo la kwanza ni kutaja jina la Mwenyezi Mungu, kusema bismillahi, na usinywe moja kwa moja kutoka kwa mtungi wa maji au katika chombo cha maji. Pili, kunywa maji au kinywaji chochote kwa mkono wa kulia. Tatu, keti chini na unywe maji au kinywaji chochote, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kunywa ukiwa umesimama. Na jambo la nne ni kunywa maji unapopumua mara mbili au mara tatu. Na jambo la tano, wakati wa kunywa usipulizie pumzi yako ndani ya glass au ndani ya chombo kile unachokitumia. Na jambo la sita, msifu Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, yani sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu baada ya kunywa. Haya dada zangu katika imani yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 2020, 2024 na 2025, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim, Imam Bukhari na ni hadith nambari 5628, 5630 na 5631, na kadhalika imepokewa na Imam At-Tirmidhi na ni hadith nambari 1885. Dada zangu katika imani, kuhusu ama jambo la nane kuhusu taratibu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wakati wa kula. Kwanza kabisa ni nini? Kutaja jina la Mwenyezi Mungu bismillahi. Iwapo mtu atasahau kusema bismillahi mwanzoni, basi aseme bismillahi fi awwalihi wa akhirihi pale atakapomaliza kula. Na jambo la pili ni kula kwa mkono wako wa kulia. Jambo la tatu ni kula chakula kilicho karibu nawe. Jambo la nne ni ikiwa kipande cha chakula kinaanguka chini au kimeanguka chini, basi mtu anayekula anapaswa kuondoa uchafu wowote unaoingia ndani yake na kula. Na jambo la tano ni kula chakula kwa kutumia vidole vitatu. Na jambo la sita ni kula pamoja na yani watu kula pamoja na wala mtu asile peke yake. Na jambo la saba ni kama usipulizie kwenye chakula au kinywaji, pengine ni moto alafu kupuliza kwenye chakula, pengine ni chakula moto au kinywaji ni moto alafu kupulizia. Na jambo la nane ni baada ya kumaliza chakula omba, yani omba sahani au lamba sahani, lamba ile sahani na vidole. Na jambo la tisa ni kumhimidi Mwenyezi Mungu baada ya kula na kusema dua hii: alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawli minni wala quwwatin. Yani sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye amenilisha na ameniruzuku bila ya nguvu wala uwezo wowote. Haya yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 2032 na 2034, na imepokewa kadhalika na Ibn Maja na ni hadith nambari 3287 na namba 3288, na imepokewa kadhalika na Imam na I mean At-Tirmidhi na ni hadith nambari 1857, 1858 na 3458. Dada zangu katika iman, ama katika utaratibu mwingine ambao ni utaratibu wa tisa, taratibu ya Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kuingia na kutoka msikitini. Dada zangu katika iman, kwanza kabisa katika utaratibu huo ni kwenda mapema kwa swala na kuswali safu ya kwanza. Pili ni kutembea kuelekea msikitini kwa utulivu na starehe. Tatu ni kwenda msikitini kwa miguu na ufupishe hatua zako kwa haraka ili kupata sifa zaidi kutoka kwa idadi ya hatua za kuelekea msikitini. Na nne ni kuingia msikitini kwa mguu wa kulia. Tano ni kwanza mtu anapoingia yani msikitini amswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu na sala na amani zimshukie mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha sema dua hii: Allahumma ftah li abwaba rahmatik, ewe Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya rehma zako. Dua ya kutoka kadhalika, dua ya jambo la sita ni dua ya kutoka msikitini. Kwanza mtu anapotoka msikitini amswalie kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu na sala na amani zimshukie mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha sema dua hii: Allahumma inni as'aluka min fadlik, yani ewe Mwenyezi Mungu na kuomba kwa fadhila zako. Na jambo la saba ni kutoka msikitini kwa mguu wa kushoto. Haya yamepokewa na Imam An-Nasai na ni hadith nambari 541 na 730, na imepokewa na Imam Abu Daud na ni hadith nambari 465 na 466, na imepokewa kadhalika na Imam Al-Bukhari na ni hadith nambari 636, na kadhalika imepokewa na Imam Ibn Maja na ni hadith 721, 771, 772 na 773. Dada zangu katika iman, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote Waislamu imani yenye nguvu, usafi wa moyo, tabia njema, matendo mema na kuelewa maana halisi ya mafundisho yote ya Quran na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shukran jazila wa barakallahu fikum.